Huku zaidi ya wahudumu 80 wa afya wakiwa kwenye karantini kuhusiana na hofu ya kuambukizwa virusi vya corona. Chama cha madaktari kinazidi kueleza wasiwasi wake kuhusiana na wenzao wanaohudumia wagonjwa wa ugonjwa huo wa COVID-19. Chama hicho cha KMPDU kinataka serikali kuhakikisha usalama wa madaktari hata inapoimarisha mikakati ya kukabiliana na virusi hivyo. Elphas Lagat anatuarifu zaidi.
Idadi ya Wakenya waliambukizwa virusi vya korona ikifikia watu 126 leo. Tahadhari imetolewa kuhusiana na hali ya wahudumu wa afya wakiwemo madaktari na wauguzi ambao ndio walioko mstari wa mbele hospitalini kuwashughulikia wenye virusi vya korona. Chama cha madaktari KMPDU kimesema kuwa changamoto kuu inayotokea katika jitihada za kupambana na korona ni kuwa wengi hawatoi taarifa kamili kwa madaktari kuhusiana na safari zao na pia wale waliotangamana nao kabla ya kudhihirisha dalili ambazo zimehusishwa na COVID-19.
Defense forces we have are healthcare workers, and therefore there is extreme need to protect these soldiers, because if healthcare workers are not well protected, all of them are likely to contract this COVID-19.
Na hapo jana tu ambapo waziri wa afya Mutahi Kagwe alitangaza kutengwa kwa madaktari na wauguzi wengine wa afya waliomhudumia mvulana wa miaka 6 aliyeaga dunia.
Even as they continue to be our front line soldiers, my ministry is looking at how to secure them from any infections. So they are at the top of our minds.
Ni wasiwasi kama huu ambao madaktari hawa wanasema unazidi kutia wasiwasi, haswa endapo hawatalindwa zaidi. Takriban wahudumu wa afya 80 wanaendelea kuchunguzwa, wawili wakiripotiwa rasmi kuambukizwa virusi hivyo, huku wengine wakilazimika kujitenga baada ya kuwasiliana na pia kutangamana na wagonjwa waliopatikana kuwa na COVID-19. Kituo cha afya cha Ngara kina wafanyikazi wao 56 waliojitenga baada ya afisa mmoja kituo hicho kuthibitisha kuugua ugonjwa huo. Mojawapo wa hospitali rasmi jijini Nairobi pia imelazimika kuwashauri wahudumu wao wa afya wapatao 20 kujitenga baada ya mgonjwa mmoja aliyehudumiwa hapo kukosa kuelezea safari pamoja na watu aliotangamana nao. Mgonjwa huyo baadaye aliaga dunia. Muuguzi mmoja wa hospitali ya Mbagathi amejitenga baada ya kutangamana na mgonjwa na kuanza kudhihirisha dalili sawia na zile za virusi vya korona. Changamoto zinazokumba wahudumu wa afya wanaopigana vita na ugonjwa wa COVID-19 ni chungu nzima, na sasa KMPDU inapendekeza kwamba vifaa ambavyo wahudumu hao wanahitaji na vilevile vifaa vya hospitali viweze kuimarishwa. Elphas Lagat, Citizen TV, Nairobi.